Na mtazamaji, kwa hivi sasa naarifiwa kwamba tunaungana naye Steve Shitera. Amesema kwa hivi sasa tayari wameshajipanga na Viusasa. Sijui kunaendeleaje huko Steve. Naam, Shitera.
Naomba radhi Lulu, kumbuka kwamba mitambo ambayo imeundwa kwa mikono ya binadamu haikosi itilafu, na tunaomba radhi kwa itilafu hiyo ya kimitambo, lakini nilivyokuwa nikikueleza ni kwamba msafara wa Jipange na Viusasa uko tayari kutifua kivumbi katika kaunti za Bungoma na Busia hii leo, na madhumuni ya msafara huu ni kuweza tu kukutana na mashabiki wa Viusasa mashinani katika maadhimisho ya miaka 8 ambapo kiunzi cha Viusasa kimekuwa kikitoa vipindi mbalimbali, nimekwambia vya kuelimisha, kuburudisha na pia kuweza kuwahabarisha Wakenya kupitia kiunzi hiki cha Viusasa. Na unaweza kujiunga na Viusasa kwa shilingi 50 ambazo zitakupatia fursa ya kuweza kutizama vipindi hivi kwenye kiunzi hicho, na kwa wakati huo huo unaweza kupata fursa kubwa zaidi ya kuweza kujishindia shilingi 50,000 kila siku, shilingi nusu milioni kila wiki na shilingi milioni 2 kama zawadi kuu katika shamra shamra hizi za kuweza tu kusherehekea na wakazi wa maeneo mbalimbali kote nchini. Kumbuka msafara huu unasukumwa na stesheni za Royal Media Services, stesheni ambazo zinazidi kutawala mawimbi katika ukanda huu wa magharibi ni Sulwe FM, Vuka FM, Radio Citizen na pia Mulembe FM. Niko hapa na watangazaji tu kutoka Sulwe FM. Hii ni ngome yao ya Bungoma. Anajulikana kama Daktari Tunde. Tueleze tu, msafara umekuwa hapa kwa siku mbili, leo ni ya tatu. Imewafikia wakazi wa eneo hili?
Kwa kweli imewafikia wakazi wa eneo hili kwa njia safi kabisa. Watu wamefurahia, watu wamejipanga na Viusasa, watu wamejishindia umbrellas, t-shirts, pesa taslimu na vitu vingi ambavyo Jipange na Viusasa inapeana. Kumbuka kwamba wewe ambao unatazama sasa hivi na ungependa kujipanga na Viusasa, ni rahisi kabisa. Unakwenda kwenye simu yako, unakwenda kwenye lipa na M-Pesa, paybill, business number unaweka 724177, account number unaweka namba yako ya simu, shilingi 50 kwenda juu. Na kumbuka kwamba venye unacheza zaidi ndio venye unatengeneza nafasi yako ya kuwa mshindi wa 50,000 kila siku. Tuko na 500,000 kila juma, na mwisho wa siku kuna ile grand prize 2 million ambayo mtu atakuwa anakwenda naye nyumbani. Kwa hivyo mimi na si watu wetu waendelee kujipanga na Viusasa. Tunaingia msimu wa Krismasi na mambo mengine mengi, kuna watoto kwenda shule Januari, huku magharibi kuna ukulima na vitu vingine. Watu wajipange na Viusasa, itawabadilisha maisha yao.
Huyo anajulikana kama Daktari Tunde, jina la kimatani, usije ukamtafuta kwa matibabu. Mkuu wa kituo cha Sulwe FM Kisondio anajulikana kama Kisondio Live.
Kisondio Live.
Tueleze Bungoma vipi?
Bungoma, kwanza kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao walijitokeza siku ya jana, walitupokea kwa wingi sana sana sana, walikuwa na furaha mbwito mbwito, wasanii pale wakichapa music yao, zawadi kemkem, sikipeanwa umbrella, kofia, t-shirt kwa wale ambao wamesubscribe, kujipanga na Viusasa. Na ni rahisi sana ya kwamba unaenda kwenye simu yako unafinya kwa paybill number 724177, account number, nambari yako ya simu. Unapoweka 50 bob unapata 60 points, but ukiweka mingi sana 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 unapata point mingi sana na unakuwa mshindi wa 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki, ama milioni 2 grand prize. Unaona kwamba jana Webuye jamaa aliangukia 50,000, alifurahi sana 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 kuendelea kuweka, na akasema hiyo 50,000 anaendelea kuweka akiweka akiweka ashinde milioni 2.
Asante sana, bila shaka ni ushindi, lakini kunaye ambaye amebeba mikoba ya Viusasa anajulikana kama Muthoni Kiarie. Muthoni, sijui utatuongelesha kwa Kiswahili au Kiingereza, ni lugha gani ambayo unajisikia uko sawa naye?
Kiingereza tafadhali.
Kiingereza. Tueleze tu basi Viusasa on the ground, the reception, how do you feel so far?
So far it has been so good. Yesterday was a fantastic day. We got to meet the beautiful people of Bungoma County. They came out in great numbers. We were able to award Emmanuel with 50,000 shillings. Today we are also awarding Christopher, who is from Munami.
Tunampelekea his 50,000 shillings that he won earlier in the week. And as people continue to participate in the promotion and to watch our content, we will continue to award and reward them on this 8th anniversary. We are also looking for content providers. If you're a musician, you're an artist, you're a rapper, come on the caravan. We are ready to sign you up on Viusasa. Yesterday, we were able to sign up our musician. We did the same in our previous leg of the campaign, and we are looking forward to meeting more and more artists. So kama wewe ni msanii, come on the caravan. We are ready to sign you up on Viusasa.
We are ready to sign you on Viusasa. And today where are we going? Tueleze tu Nandwa, msafara unaelekea wapi hii leo?
Thank you very much. Msafara wa leo wa Jipange na Viusasa kwa siku ya tatu tutaanzia Kimaeti, twende Myanga, alafu tukitoka hapo tutakuwa tunaenda Malaba, Busia, alafu tuingie Mundika. Kutoka hapo tuenda Bumala, Butula, Ogalo, Koyonzo na Mbale. Kumbuke kwamba huko ndio sehemu ambayo mshindi wetu wa leo tutakuwa tunamtangazia, sababu mshindi wetu wa leo wa 50,000 Kenya shillings atakuwa anapokea cheki yake hapo. So tunasihi wakazi wa Busia wajitokeze kwa wingi, tukuje, tumeletea zawadi mingi sana. Tumebeba pesa, tumebeba umbrella, tumebeba t-shirts. Sio so, kwa hivyo hizi vitu hatutaki turudi nazo Nairobi. Hizi ni zenu na tumeletea Christmas ya mapema. Siri ni kucheza Viusasa. Jipange na Viusasa ndio form. So unaenda pale kwa M-Pesa paybill number 72 41 77, account number unaweka nambari yako ya simu. Hivyo utakuwa unaweka shilingi yako 50 na itakuwa inakupea point 60 points ambapo itakuwa inakuingisha kwa draw ya kushinda mamilioni ya pesa. Kwa hivyo wakazi wa Busia tunaambia tunakuja, tunawaaminia, na pia utakuwa na wakati mzuri wa kukutana na watangazaji wako Mulembe FM, ikiwa Pamela Lola Kadima tuko na Shifa Longo tuko na yeye na mimi hapa Kevin Nandwa DCI Generali tunakuja. So mkwe tayari, tunakuja wakazi wa Busia.
Bila shaka Lulu, hayo yote unawapokea live kutoka eneo hili la Bungoma, msafara ukiwa tayari kuondoka kuelekea maeneo ya Busia na maeneo ambayo nimekutajia ya Bungoma, Kimaeti, Mianga, maeneo hayo yote. Jana kulikuwa na umati mkubwa sana wakazi ambao walijitokeza maeneo ya Chwele, maeneo ya Kamkuywa, maeneo ya Webuye na maeneo ya Mayanja. Kwa hivyo ni msafara tu ambao unazidi kupata umaarufu kutokana na vile ambavyo unazidi kusonga. Kutoka Bungoma sina la ziada. Lulu, kwako studio.
Naam, shukran sana Steve Shitera. Mtazamaji, kama mmeweza kuambiwa, tuweze kujipanga na Viusasa kuanzia sasa.